Mabibi na mabwana, ndugu wasikilizaji, nimerudi tena, ni yule yule mtu wa Mungu Great Boaz. Kama ilivyo kawaida, ninawaletea neno la Mungu. Nikuombe uweze kuwa tayari kusikiliza kwa umakini, na ikiwezekana zaidi unaweza kusema amina kwa ku like au ku comment, itakuwa umeitikia vizuri sana. Leo nataka nizungumze ujumbe unaoitwa amani ya kweli. Amani ni jambo la muhimu katika maisha yetu, lakini jinsi gani unaweza ukapata amani? Wewe ni shahidi, mataifa mengi hapa duniani wanazungumza kuhusu amani, amani. Nataka nikwambie kwamba amani haipatikani kwenye chumba fulani au kwenye ofisi fulani au katika jamii fulani. Amani huwa katika moyo wa mtu. Jamii au taifa lenye watu ambao ndani yao hakuna amani, vyovyote vile ambavyo taifa hilo litapambana kutekeleza amani, haitawezekana. Amani inaanzia ndani ya moyo. Sasa jinsi gani unaweza ukaipata hiyo amani ya kweli? Neno la Mungu liko hapa, linaeleza vizuri sana katika kitabu cha Luka sura ya 15. Nitaanza kusoma mstari wa 17 mpaka ile 18. Ninasoma kama maandiko yalivyo katika hiki Kiswahili rahisi. Alipoanza kupata akili, akafikiri, mbona kuna wafanyakazi wengi wa baba yangu wanaokula na kusaza, nami hapa ninakufa njaa. 18. Nitakwenda kwa baba yangu, nimwambie, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sasa unaweza kuona Biblia inavyosema, ni kisa cha yule mwana mpotevu aliyeondoka kwa baba yake akaenda sehemu ya mbali. Alipoenda kule alikuwa na maisha yake binafsi, akachangamana na jamii ya kule, akawa anakula na kunywa. Lakini siku kadhaa zilipopita akajikuta matatizoni, maana hata pesa aliyokuwa nayo imeisha, hana ndugu, hana rafiki, maisha yamekuwa magumu. Sasa unaweza kuona kwamba katika ile jamii aliyokuwepo hakukuwa na fujo, hakukuwa na tatizo, hakukuwa na vurugu, lakini ghafla huyu mtu akaanza kukosa amani. Nini kimsababisha akose amani? Je, ni ile jamii iliyomzunguka? Je, ni wale watu waliomzunguka? Hapana, tatizo lilianzia moyoni mwake. Moyoni mwake mambo yalipokuwa hajaenda vizuri, na ndipo amani ilipotoweka. Lakini hali ya nje kulikuwa shwari, kulikuwa amani, kulikuwa hakuna vurugu, lakini ndani ya moyo wake amani ilitoweka, amani ilivurugika, kwa sababu alifanya mambo tofauti na vile ambavyo angetakiwa afanye. Aliishi maisha kinyume na kusudi la baba yake. Sasa Biblia inasema hivi, baadaye alipopata akili fulani, alipopata wazo fulani, alipozingatia moyoni, Biblia inasema kwamba alipoanza kupata akili, alipozingatia moyoni, akaanza kujihoji, kwa nini niko hapa mimi nahangaika? Kwa nini nateseka? Kwa nini napata mateso? Maana yake ni kwamba anajua kwamba kuna mahali pengine zaidi ya pale alipo, kwamba hapo akienda, hata akiwa hana kitu, hata mambo yakiweje, lazima tu atapata majibu. Ndugu msikilizaji, inawezekana hata wewe hapo ulipo huna amani moyoni mwako, si kwa sababu huna chakula, si kwa sababu hauna kazi, si kwa sababu una matatizo fulani fulani, hapana, lakini kwa sababu moyo wako umevurugwa, mawazo yako yamevurugwa, na unaweza kujiuliza kwamba wapi ninaweza kupata amani, wapi naweza kupata majibu. Siku ya leo nataka nihakikishie kwamba ninayo majibu ambayo Bwana Mungu amenikabidhi kwa neno lake. Ni wewe tu kuchukua hatua ya kuamini na kukubali haya anayosema leo. Ninapoendelea kusoma katika mstari ule wa ngapi? Katika ule mstari wa 18. Katika mstari wa 18 unaweza kuona Biblia inasema hivi. Anasema nitakwenda kwa baba yangu Nimwambie baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu msikilizaji, katika maisha tunayoishi yako makosa mengi sana ambayo tunayafanya. Tunaishi kinyume na kusudi la Mungu, lakini bila hatua ya kukaa kimya, bila hatua ya kutafakari, kuangalia maisha yako ya kwamba wapi umefanya kosa, wapi umefanya vizuri. Nataka kuambia kwamba ulimwengu huu hauwezi kukupa fursa ya kukuonyesha makosa yako. Siku zote utajiona kwamba uko sahihi. Ndio maana neno la Mungu linatueleza katika kitabu cha Mithali ya kwamba kila wazo machoni pa mtu linaonekana kuwa sawa, lakini Mungu ndiye anayepima hayo mawazo. Unapoleta mawazo yako kwa Mungu, unapoleta njia zako kwa Mungu, unapoleta matendo yako kwa Mungu, lazima Mungu atakujulisha ile mapungufu yako, atakujulisha ile makosa yako. Itakuwa ni hatua ya wewe sasa kuweza kuungama yale makosa, kuungama yale maovu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka niseme hivi ya kwamba unapotokea kuna makosa mengi umeyafanya, kuna mambo mengi umeyafanya, jinsi gani unaweza ukajiondoa kwenye makosa? Jinsi gani unaweza ukajiondoa kwenye dhambi? Biblia liko wazi, linatuweka wazi katika mstari wa 18, kisa cha yule mwana mpotevu. Anasema nitakwenda kwa baba yangu. Alipogundua kwamba yako makosa, alipogundua kwamba ameenda kinyume na matakwa ya Mungu, hakung'ang'ania katika mazingira yale yale, hakubaki pale pale, wala hakushikilia ile hali ya kimakosa. Pana, alisema moyoni mwake, sababu akili ilipomjia, tafakari ilipomjia, kuzingatia kulipomjia, majibu yalitokea moyoni mwake, na yale majibu ndiyo yalibeba hatima ya maisha yake, majibu ndiyo yalibeba amani ya maisha yake. Anasema hivi, nitakwenda. Maana yake ni hivi ya kwamba siku zote unapoingia au unapochukua hatua ya kuomba toba au ya kutubu mbele za Mungu au mbele za mtu, kama umemkosea, lazima uchukue hatua ya kuondoa kwenye lile kosa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi tunakuwa tuna tabia kwamba nitatubu au natubu dhambi zangu pale nilipokosea, lakini cha ajabu kwamba unatubu, unabaki katika mazingira yale yale, unabaki katika eneo lile. Hapana, toba haiko hivyo. Ukifanya hivyo ni kwamba unadhulumu. Ninaposema unadhulumu, maana yake ni kwamba unahitaji tu upate msamaha, lakini bado unabaki kwenye kosa lile lile. Sasa hiyo ni dhuluma. Ndio maana tunaposoma kwenye kile kitabu cha Malaki sura ya 3, Mungu anauliza pale, je, mwanadamu atamdhulumu Mungu? Katika tafsiri zingine ya Biblia inasema hivi, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Maanake Mungu anauliza kwamba je, yuko yoyote mwanadamu mwenye uwezo, mwenye nguvu au mwenye techniques ambaye anaweza akachukua mali ya Mungu akaitumia na hata Mungu asijue? Ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio maana katika jambo hili watu wengi tunapenda kuomba msamaha pale tunapokosea, tukidhani ya kwamba tukiomba ule msamaha Mungu atatupatia. Ukiomba hivyo msamaha wakati upo kwenye makosa, wewe unafanya dhuluma, kwamba unataka tu upate msamaha lakini ubaki katika eneo lile lile. Lakini Biblia imetuwekea wazi ya kwamba huyu mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, jambo la kwanza akasema kwamba nitaondoka. Nini maana ya kuondoka? Biblia linaelezea jambo kama hili katika kile kitabu cha Wakorinto. Anasema palipo na nia huwa pana njia. Au mtu anakubaliwa sio kwa vile alivyo navyo, anakubalika sio kwa kile anachotenda, anakubalika kwa sababu ya nia. Unaona? Kwa hiyo huyu mtu hata kabla hajaondoka alikuwa nayo nia ya kuondoka kwenye ile makosa. Kabla hajaondoka alikuwa na nia ya kuachana na yale mazingira ambayo yalimuingiza kwenye makosa na baba yake. Ndio maana kabla hajaondoka, unaona anajaribu kuzungumza ile nia iliyoko ndani ya moyo wake. Tunapoendelea kuu chini, ukisoma hii Biblia inasema kwamba alipochukua hatua ya kuondoka katika lile eneo, hata kabla hajafika, kabla hajasema na baba yake, baba yake alimuona kwa mbali. Kabla hata yeye baba hajamuona, kabla hajajua kwamba baba yuko katika mazingira gani, ni kwamba tu kuna hatua ambayo anaiandaa huko, kuna mazingira anaandaa huko, lakini kwa sababu nia tayari imeshamconnect kwa baba yake, na baba ameshajua kwamba kuna nini ndani ya huyu mtu. Mungu alikuwa ameshaona kwamba tayari ni mtu ambayo sasa anaamua kugaili na kutoka kwenye matatizo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yake alimuona angali mbali, Na alienda kumlaki. Alipomkuta alimkumbatia. Ukisoma kule chini utaona maelezo mengi katika kitendo ambacho Mungu alimfanyia huyu mtu. Nini maana yake? Ni kwamba unapochukua hatua ya kutubu, inawezekana hujafanya kitu chochote kizuri baada ya kutubu. Inawezekana hata neno la Mungu hulijui, inawezekana hata kanisani bado hujaenda, inawezekana hata sadaka hujatoa, inawezekana hata mambo mengi hujafanya, inawezekana hata watu hujawasaidia, lakini tu ile nia ya kutaka, ninataka, ile nia ya kutaka kwamba ninataka niondoke kwenye mambo kama haya, ninataka niache uovu, ninataka niache kuzini, ninataka niache kuiba, ninataka niache kuongopa, ninataka niache kuvuruga, ninataka niache mambo yote yaliyo maovu. Ile nia nataka kuambia kwamba itakupa kukubalika mbele za Mungu. Hautakubalika tu kwa sababu eti hapo baadaye utakuwa unajua sana Biblia au unashuhudia au unahubiri au unafundisha watu, unatoa sadaka. Hapana, kitakachokupa kibali mbele za Mungu ni ile nia kwamba umekusudia nini? Kule kukusudia ndipo kutakupa kibali. Hayo mambo mengine yatakuwa ni nyongeza. Ndio maana tunaona huyu mtu ya kwamba alipoenda kwa baba yake hakufanya kitu chochote, hakutenda kitu chochote. Wenzake walikuwepo kule kwa baba yake, walikuwepo kwa Mungu ambao bado walikuwa wanatumika, wanafanya kazi, wanahubiri, wanafanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu inaenda. Lakini huyu hakutenda kitu chochote kizuri, lakini kwa sababu nia yake Mungu aliona angali mbali, Mungu alimkumbatia na alipomleta kule kwa Mungu, Biblia inasema kwamba yule baba akasema kwamba lazima tumchinjie ndama ale. Wale wenzake waliokuwepo muda wote pale walishangaa na ile tukio, imekuwaje hii? Huyu mtu amekuja mara moja, hajafagia hata kanisani, hajashuhudia hata mtu yoyote, hajatoa hata sadaka, inakuwaje mara moja anatendewa jambo kama hili? Ni kwa sababu Mungu aliona nia. Nataka nikwambie ndugu msikilizaji unayesikiza siku ya leo, hajalishi umefanya dhambi kiasi gani, hajalishi umeishi kinyume cha makusudi ya Mungu kiasi gani. Wakati mwingine watu wanajihoji kwamba je, Mungu anaweza kunisamehe? Kinachotakiwa sio kitendo, kinachotakiwa ni nia. Kitendo kitafuata juu ya nia. Watu wengi mnaheshimu matendo, mnapenda sana wakati mwingine kuonekana mmebeba Biblia, wakati mwingine mmevaa kanzu, wakati mwingine mnaenda kanisani, ili angalau tu watu waone kwamba kuna kitu fulani ambacho unafanya kizuri. Nataka kwambie hayo hata kusaidia sana. Jambo la kwanza, lazima iwepo nia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unapoomba msamaha mbele za Mungu, kuna matokeo yanayoonyesha kwamba ule msamaha umekubalika mbele za Mungu. Haleluya. Lazima ujue unapoomba msamaha, ujue kabisa kwamba huu msamaha umekubalika au hujakubalika. Kwa sababu kama hujakubalika, tunarudi pale pale kwamba ulitaka ufanye dhuluma na Mungu huwezi kumdhulumu, atakukatalia. Ni rahisi mtu kuamini kwamba kila msamaha nikiomba mbele za Mungu, Mungu atakubali. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba sio kila msamaha ambao unaweza ukapokelewa mbele za Mungu, lakini iko msamaha ambao unaweza ukaomba na msamaha ukakubalika, na wewe muomba msamaha utapata taarifa ya kwamba msamaha niliyoomba mbele za Mungu, msamaha umekubalika au nimepata kibali mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kutokana na muda nitakupa sababu mbili au nitakupa pointi mbili ambazo zitakupa ishara ya kwamba msamaha huu umekubalika mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ishara ya kwanza au pointi ya kwanza ni wewe kupata chuki dhidi ya dhambi. Jambo la kwanza, unapoenda kuomba msamaha, ghafla ule msamaha ukishaomba mbele za Mungu na Mungu amesha kusamehe, kinachokuja ndani yake ni chuki dhidi ya dhambi, chuki dhidi ya uovu, chuki dhidi ya kila jambo lote ambalo halimpendezi Mungu. Ukiona kwamba msamaha umeomba na umeshamaliza au umepita kwenye kipindi cha msamaha, tunajua kwamba kuna wengine wanaomba msamaha kwenye kipindi cha mfungo, wengine wanaomba msamaha labda kwenye maombi ya kukesha au muda wote ule. Ninachozungumzia kwamba usiombe msamaha ukalizika nafsi yako, hapana. Hilo jambo hatakusaidia sana. Lazima ushuhudie kwamba sasa kuna kitu ambacho kimekuja ambacho hakikuwepo hapo mwanzo. Ni nini? Ni chuki, kwamba Roho wa Mungu anakuchinikiza kuichukia dhambi. Yaani kunatengenezwa chuki kati yako na dhambi. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, unaweza kusoma pale kuanzia mstari wa 6. Mungu anamwambia Kaini, angalia Kaini, dhambi inakutamani iko mlangoni.
Unaona kwamba dhambi haitaacha wewe kukutamani, dhambi haitaacha wewe kutafuta, itakuwa inakutafuta kila kona, kila mahali, kwenye kila mlango ambao utaingia, dhambi itakuwa inakuhitaji, inakuwa inakutamani wewe, lakini wewe unatengeneza chuki kati ya wewe na dhambi. Hata kama inakutamani kiasi gani, unaweka kizuizi. Hiyo ndiyo ishara ya kwanza. Muda unitoshi kuweza kueleza mambo mengi, lakini ningependa nikupe point hiyo kwamba hiyo ni point ya kwanza ambayo ningependa kwamba uitumie na kuichunguza na kuiangalia sana kila uombapo dhambi. Ikitokea unaomba dhambi, ikitokea unaomba msamaha na umeshaomba msamaha au umemaliza ile ibada, lakini baada ya kutoka ile ibada unatamani tena kurudia pale pale ulipoomba toba, pale pale ulipokataa kwamba hili jambo ni baya, alafu unarudi pale pale. Hiyo ni ishara kwamba msamaha Mungu hajakubali, kwa sababu alijua kwamba ulitaka kufanya dhuluma, usamewe tu, lakini urudie mazingira yale yale. Mungu anaangalia nia, haangalii kitendo unachokifanya, haangalii maneno ambayo unayatamka, anaangalia nia. Je, nia ipo ya kutaka kuondoka kwenye hilo jambo? Ndio maana huyu mtoto mpotevu akasema kwamba nitakwenda, maana yake aliondoka. Mungu aliangalia nia kwamba moyo wake umeshaondoka na ametengeneza chuki kati ya yeye na yale mazingira ya uovu. Kwa hiyo ni lazima uangalie sana hayo maeneo na ujichunguze sana, usije ukasema nimetubu alafu ukabaki pale pale. Nataka nikupe kisa kimoja. Yuko mtu dada moja alikuwa tulikuwa tumekutana mahali fulani, tukaagiza vinywaji, tulikuwa na mazungumzo fulani, mimi nikawa nimechukua kinywaji soda, yeye akachukua bia. Lakini ni mtu ambaye ni mpenda Mungu, ni mcha Mungu, ni Mkristo. Sasa nikamhoji kwamba kwa nini ikiwa wewe ni Mkristo unakunywa kinywaji cha kilevi? Akasema hapana, hiki ninakunywa kwa muda, lakini nikishaondoka hapa nitaenda kwa kiongozi wangu wa dini, alafu nitamwambia aniombee msamaha. Nikamwambia sawa, utaenda kwa kiongozi wa dini atakuombea msamaha. Je, baada ya kuombea msamaha utarudia tena jambo hili au hutarudia? Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili nilimuuliza hivi, je, jambo kama hili lishawahi kukutokea hapo kabla ya leo? Ushawahi kutumia kinywaji alafu ukaenda kwa kiongozi wako wa dini ukakuombea msamaha? Akasema ni lifestyle yangu kwamba kila nikikosea lazima nichukue hatua niende kwa kiongozi wa dini nikamwombe msamaha. Nilikuwa ni mtu namheshimu, lakini kaona hapana, huyu nisimfunike kwa sababu ataenda jehanamu pasipo kujua. Na nikamlaumu sana kiongozi wake wa dini kwamba kwa nini hamwambii ukweli. Nikamwambia kwamba hiki unachofanya sio sahihi, na wewe na kiongozi wa dini hamjawahi kuomba msamaha ambao umekubalika mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mngeomba msamaha umekubalika mbele za Mungu, kuanzia wakati ule wewe ungekuwa na chuki dhidi ya pombe, ungekuwa na chuki dhidi ya uovu, ungejua kwamba jambo hili tumeshatangana. Lakini kwa nini unaomba msamaha afu unarudia pale pale? Nikamwambia kwamba misamaha yote uliyoomba haijafanya kazi na bado hujaomba msamaha. Ukitaka kuomba msamaha ni lazima uondoke kwenye kinywaji hiki cha kilevi, uingie katika vinywaji vingine. Na huenda mko watu ambao mnaishi maisha kama haya. Ningependa kuambia kwamba ni maisha ya udanganyifu, ni maisha ya dhuluma ambayo hamtadhulumu kitu chochote kwa sababu hautapata faida yoyote. Ndugu msikilizaji, jambo la pili au hatua ya pili ambayo utajua kwamba msamaha umekubalika ni amani ya kweli katika moyo wako. Biblia inasema hivi ya kwamba huyu mtoto mpotevu alikosa amani, akatamani hata kula vyakula vya nguruwe, maganda ambayo wale mifugo walikuwa wanakula, kwa sababu hakuna mtu aliyempa kitu, naye alifadhaika sana lakini akaona kwamba afadhali nichukue hatua ya kurudi kwa baba yangu. Biblia inasema kwamba alipochukua hatua ya kuondoka mahali pale na kwenda kuomba msamaha, akaingizwa nyumbani kwa baba yake. Baba yake akamwambia kwamba uwe na amani, na amani akaipokea. Na kuanzia pale tunaona kwamba alipofika baba yake akapata amani ambayo hakuwahi kuipata mahali pengine popote au kule alikokuwa mwanzoni. Ndugu msikilizaji, ningependa kukueleza kwamba ili uweze kukaa katika kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu katika maisha yako, basi zingatia sana mambo ambayo nimekwambia leo. Muda hautoshi, lakini endapo ungetamani sana kupata mafundisho ya kiundani zaidi na kwa muda wa kutosha zaidi, basi nikuombe tu ya kwamba usikose kutembelea katika ibada ambazo zinafanyika pale Moroko Airtel, jengo la hospitali ya Mount Ukombozi ghorofa ya 4. Utatukuta pale kila siku ya Jumanne kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 10:30, na siku za Alhamisi Kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Pia tunazo ibada za uinjilisti katika jiji la Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali ambazo tunaendelea kukupa taarifa, lakini Ijumaa hii tutakuwepo pia Moroko pale kituoni au Moroko Terminal pale chini kuanzia saa 11 na kuendelea. Unaweza ukafika mahali pale ili uweze kupata mafundisho zaidi, au unaweza ukanipigia simu. Namba yangu ya simu ni 0684727897. Katika maelezo hayo unaweza ukatipata kwa umakini na tukakupa mambo mengi zaidi. Nachohitaji kwako ni kwamba lazima ufike mahali kupata amani ya kweli. Amani ya kweli haipo kwenye kazi ulionayo, wala pesa ulionayo, wala mme ulionaye, wala mke ulionaye, au ndugu au wazazi ulionao. Amani ya kweli itatokana pale ambapo wewe utaweka mahusiano mazuri na Mungu. Na mahusiano mazuri na Mungu lazima utengeneze chuki kati yako na dhambi, sio na shetani. Unaweza kumchukia shetani, lakini dhambi usishukie. Watu wengi wamefika mahali ambapo wanamchukia Yesu, wanamchukia shetani. Kuna mtu mmoja wanafundisha mambo kama haya, nikamueleza kiundani juu ya Yesu Kristo. Nilipomfundisha akaniambia, akashangaa sana, akaniambia mimi wazazi wangu katika imani yetu akatuambia kwamba nisije nikakubali habari za Yesu kwa mtu yote ambaye atanieleza. Nikamuuliza hivi, je, katika hayo waliokueleza walishawahi kukufundisha juu ya shetani kwamba mchukie? Akasema wakati wananieleza hajawahi kuniambia jambo lolote juu ya shetani wala kumchukia shetani, lakini waliniambia kwamba nisimkubali Yesu kwa namna yoyote ile ambayo nitaelezwa. Na mimi nikamueleza kiundani. Nilipomueleza akanielewa, akasema umenipa uelewa na ufahamu mkubwa sana. Kumbe adui mkubwa ni dhambi, sio Yesu. Adui mkubwa ni dhambi, na ndio dhambi ambayo ndio ilimleta Yesu duniani kuja ilimleta Yesu mbinguni kuja duniani. Yesu hakutoka mbinguni kuja kupambana na shetani, hapana. Yesu alitoka mbinguni kuja kuiondoa dhambi katika jamii ili tuweze kupata msamaha kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo huenda hata wewe mambo haya unaelewa, lakini ni kwa ufupi sana, ni kwa uchache sana. Chukua nafasi hii, chukua muda huu ambao nimekueleza, tukutane pale Moroko na katika ibada ambazo nazifanya katika maeneo mbalimbali zitakusaidia sana. Mungu akubariki sana, tukutane siku nyingine. Naitwa mtu wa Mungu Great Boaz.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Shalom, shalom.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things like kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good